Leo macho na masikio ya Watanzania wengi pamoja na mashabiki wa klabu ya Simba yanaitazama na kuisikiliza Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly ya nchini Misri wakiwa ugenini leo, wakiwa wanaitupa karata yao ya kundi D, ambako ni katika mchezo wanaocheza Alexandria katika uwanja huo na kuweza kuiwakilisha vyema nchi ya Tanzania katika klabu bingwa Afrika. Kikosi cha Simba ya Tanzania kitakuana na Al Ahly ya Misri leo Jumamosi katika mji wa Alexandria nchini humo. Habari njema kwa wekundu wa Msimbazi hao wanaonolewa na Mbelgiji Patrick Aussems ni kwamba wapinzani wao watakosa wachezaji 9 kwa sababu za majeruhi. Taarifa kutoka nchini Misri zinasema kuwa nyota watakaokosekana katika mchezo huo tegemeo ambao ni nahodha wao Hossam Ashour, washambuliaji Walid Azour na Marwan Mohsen, wakongwe Ahmed Fathi, Walid Soleim na pamoja na beki Mohamed Nakub hawatatia miguu uwanjani kutokana na majeruhi. Nyota wapya Ramadi Sobi, Yeser Ibrahim na Hamad Fathi nao pia watachechemea kutokana na maumivu, kwa hiyo hawatakuwepo uwanjani. Kocha wa Al Ahly raia wa Uruguay Martin Lasarte ameweka wazi kwamba kukosekana kwa wachezaji hao kwake ni pigo kubwa. Tunaendelea vizuri na mazoezi, lakini tatizo letu ni kwamba tumekuwa tukicheza mechi kila baada ya masaa 72. Jambo hilo limekuwa likiwachosha wachezaji huku wengine wakiumia, amesema Lasarte. Jambo hili si sahihi kabisa. Kukosekana kwa mastaa hao kunamaanisha kwamba mechi itakuwa ngumu. Vinara hao wa kundi D wamekuwa wakicheza mechi mara kwa mara wakimbizana kasi ya ligi kuu Misri. Hata hivyo, vyombo vya habari vya nchini Misri vimekuwa vikilaumu jopo la madaktari wa klabu hiyo kutokana na majeruhi hayo. Lakini kurejea kwa kiungo Salah Mohsen ni habari njema kwa Lasarte ambaye kikosi chake hakijapoteza mechi katika kundi hili, wakifunga AS Vita katika mechi ya ufunguzi kabla ya kutoka sare ya 1-1 na JS Saoura ya Algeria. Aina ya mfumo unaweza kuwafanya Simba wa wadhibiti Al Ahly ya Misri upande wa pembeni ambako wamekuwa wakitumia kutengeneza mabao. Aina hiyo ya mfumo ulitumiwa na Simba mwaka jana ugenini dhidi ya Al Masri ya Misri ambayo zilitoka suluhu kabla ya Simba kuondolewa kwa sheria ya mabao ya ugenini baada ya kucheza mechi nyumbani na kumalizika kwa sare ya 2-2. Mfumo mwingine wa 5-4-1 unaonekana kuwa na mabeki watano ambao miongoni mwao watatu wanasimama katikati huku mmoja akipewa jukumu la kufuta makosa ya wenzake. Aidha, kwa kuwa Aussems ni muumini wa soka la kushambulia, anaweza kutumia mfumo wa 4-2-3-1 ambao utamfanya apange viungo wawili wa ulinzi kutokuwa na jukumu la kuhakikisha ukuta wa Simba unakuwa salama, lakini bado atakuwa na nguvu ya kushambulia akibebwa na viungo watatu watakaocheza nyuma ya mshambuliaji mmoja. Simba wanaelekea katika mchezo huo wakiwa na historia ya kichapo cha mabao 5 kutoka kwa AS Vita DRC Congo, lakini pia mechi ya awali walichapa JS Saoura mabao 3-0 nyumbani Tanzania jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo Simba washindwa wenyewe tu katika mchezo huu ambao ni mchezo unaotazamwa na mamia wa Tanzania ambao masikio na macho yao leo yanaelekea huko pale saa 4 za usiku za Afrika Mashariki na hapa Tanzania tukarudi kutazama mchezo huo saa 4 kamili za usiku. Mimi naitwa Kevin Novat, hii ni Dream Online TV kutokea Railisha Online TV. Sasa tunapatikana hapa kwa jina la Dream Online TV tukikuletea matangazo ya moja kwa moja kupitia chaneli yako. Ukiwa unatazama moja kwa moja unaweza ukaacha maoni yako ama ukacomment chochote kuhusiana na taarifa hii kuelekea katika mchezo huu, ukaacha matokeo yako, utabiri wako, yote yanawezekana, ukazungumza lolote ambalo unaweza ukalizungumza. Like, comment, share na washikaji pia. Hakikisha una subscribe na kubonyeza kengele ambayo iko pembeni baada ya kusubscribe channel yetu pendwa kabisa ya Dream Online TV. We live, we love.